Wakati unaingia madarakani, barabara za ndani chini ya TARURA tulikuwa na mtandao wa lami kilomita 1.7 tu za lami kwenye mji wote wa Tunduma. Mheshimiwa uliokaa madarakani miaka 4 umetupatia kilomita 10.1 za lami zenye thamani ya bilioni 5.6 kwenye barabara za kimtandao hapa mjini. Mheshimiwa Rais, hayo yaliyofanyika ni miaka 4 tu. Ndio maana leo unaona Tunduma iliyokuwa zamani wapinzani wanasema ni ngome yao, leo ni ngome ya CCM. Hatutashinda kwa kishindo. Umebadilisha, umetupa imani, tutakulipa imani Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ulituelekeza tutoe mikopo kwa vijana, kina mama na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Rais, katika kipindi chako mikopo iliyotolewa kwenye mji wa Tunduma ni bilioni 8.133. Leo unaona maafisa usafirishaji wanakuunga mkono 100%, boda boda, bajaji, watu wa magari wote wanasema kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametutoa kwenye umasikini. Mheshimiwa Rais, ungewaona watu wanavyokuzungumzia wanatoa machozi kwa sababu umebadilisha maisha yao Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa, tuboreshe vyanzo vya mapato, tukuze mapato katika mji wetu. Wakati unaingia madarakani mji wa Tunduma, Mheshimiwa Rais, mapato kwenye mji wa Tunduma tulikuwa tunakusanya bilioni 4.6 peke yake. Sasa hivi ndani ya miaka 4 Tunduma mapato katika mwaka huu wa fedha tunakusanya bilioni 22.8 toka bilioni 4. Mheshimiwa Rais, haya Mheshimiwa Rais umeyafanya kwenye jimbo la Tunduma. Mheshimiwa Rais, tunasemaga mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, lakini jamani, kwa hili wana Tunduma, kwa hili Mheshimiwa Rais nakuahidi ukipata chini ya 95% jimbo la Tunduma unichape bakora mbili mbili kama utapata kura. Yote aliyoyafanya hapa, nyinyi wote ni mashahidi, wananchi wa Tunduma ni mashahidi, tunapata amani. Mheshimiwa Rais, kitu kikubwa ulichotufanyia, amani na utulivu kwenye mji wa Tunduma ni kubwa kuliko kipindi chote. Miaka ya nyuma, Mheshimiwa Rais, maeneo haya ilikuwa ni vurugu kila siku. Tume experience katika kipindi chako cha miaka 4, hakuna vurugu, hakuna maandamano, watu wanafanya biashara kwa amani na hakuna tatizo lolote. Mheshimiwa Rais, kwenye hilo Mheshimiwa Rais tunakushukuru na Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, kwenye maji tunatekeleza miradi mikubwa 8 yenye thamani ya bilioni 5.1. Lakini pamoja na hilo ukasema hapana, kuna changamoto ya maji kidogo, naomba nifanye likubwa.